Bwana Yesu asifiwe, wapendwa popote mulipo ulimwenguni nzima. Hii ni sauti ya mtu aliaye kutoka nyikani. Anasema, wapendwa, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Popote mulipo watu wa Mungu, tengenezeni njia ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana na muyanyoshe mapito yake. Njia ya Bwana utaitengeneza ni kuacha tu uovu, kuacha ubaya, kuacha zambi, tamaa ya mwili, tamaa ya dunia, yote unayoyajua isiyompendeza Mungu, ndugu yangu, ni kuyaacha yote. Unajua unafanyayo, unajua hii ni kinyume ya mapenzi ya Mungu, ni kuyaacha hayo. Ndiyo zambi. Zambi ni chochote kile mwanadamu anachokifanya kinasababisha madhara kwa wengine, kinasababisha mauaji kwa wengine, kinasababisha machozi kwa wengine, kinasababisha mateso kwa wengine. Yale ndiyo zambi. Na zambi ina njia, ina hali nyingi sana. Watu wanajua tu ya kwamba uzinifu, ulozi, usharati, uongo, wizi ndio zambi. Ndugu yangu, jua hata kwa maneno hii watu wengi wanaua wengine, na watu wengi duniani wamepoteza maisha kwa ajili tu ya maneno walioambiliwa na wengine, kwa ajili tu ya maneno waliosikia kutoka kwa wengine. Wengine waliwaambia tu maneno ikawasababishia mauti. Maneno inaua. Kinywa ya mtu mubaya inakuwa inaua. Kinywa tu, maneno inasababisha magonjwa, inasababisha mshtuko moyo wa ajabu kwenye maisha yako, inabadili maisha ya mwanadamu. Ndugu zangu, watu wa Mungu, tuangalie ni maneno gani tunaosema, tuangalie ni mambo gani tunaotoa kinywani mwetu. Tunaua sana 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 kwa maneno, na tunaharibu vitu vingi sana kwa maneno. Popote pale ulipo mtu wa Mungu, chunguza, tafakari mbele ya kusema. Haya nitakayoyasema kweli yatakuwa yamefariji ama yatakuwa yameongoza ama yatakuwa yamebariki wengine? Ndugu yangu, ukijua tu ya kwamba haya maneno ninayoyasema mtu wowote akiyasikia masikio itamuwasha. Ndugu yangu, acha, acha, ambia Mungu aokoe midomo yako na maneno yako. Hii itoke maneno ya kuokoa, ya kubariki, ya kujenga, ya kuleta uzima. Kwa kuwa kwenye maneno kuna kifo, kwenye maneno kuna laana, kwenye maneno kuna mateso na mateso. Maneno tu hii tunayoyasema wanadamu, sana sana watu wa Mungu, tusiige kutoka kwa mataifa, tusiige kutoka kwa duniani. Ukiona mataifa wanafanya hivi, na sisi tufanye. Watu wa Mungu, sasa hivi kweli tumekwisha kufungwa na shetani njia zote, kwenye maneno tu, kwenye maneno tunayoyatoa kinywani mwetu. Yaani tumetoa maneno moya ya kishetani. Tunaua watu wengi sana kwa maneno, tunaumiza watu wengi sana kwa maneno, tunavunja watu moyo wengi sana kwa maneno. Watu wanajutia sana kusikia tu maneno itakayotoka kwenye kinywa chako. Watu wanajiuliza, sikuwazia kama wewe kabisa, ama fulani kabisa, ama baba huyu, mama huyu, ama kijana au dada huyu anaweza kasema neno kama hii. Ndugu zangu, watu wa Mungu, chunguzeni maneno yenu mnayoyasema. Fikiri mbele ya kusema, tafakari mbele ya kusema. Neno yote yale unapoyasema, ufikiria kwamba hii neno nikiyasema kweli yataleta baraka kwa wengine, kweli yatapatanisha, kweli yataleta furaha kwa wengine, kweli yataleta amani kwa wengine. Ama neno hii nikisema mwingine atasikia mubaya, itamuumiza mwingine. Ndugu yangu wapendwa, watu wa Mungu, maneno Acha yapate kibali mbele ya huyu Mungu. Acha yapate kibali mbele ya huyu Mungu. Maneno, leo nakuya kuongelea kuhusu maneno. Maneno ya vinywa vyetu, maneno ya wachungaji, maneno ya wahubiri, maneno ya watu waliokoka, waimbaji, yanapata kibali mbele ya Mungu. Jiulize peke yako, jiswali asubuhi ya leo, maneno yangu mimi yanapata kibali mbele ya Mungu? Ninapoyasema, Mungu kule wa mbinguni namtukuza Mungu, kwa kuwa yote tuyafanyapo hapa duniani kama yamtukuza huyu Mungu, jua yanamtukuza shetani. Ni mbili tu, hakuna njia ingine. Na tusidanganyane watu wanadamu popote tulipo ulimwenguni nzima. Jua kwenye maneno yako yote unayoyasema hapa duniani, kama haimtukuze Mungu, jua ya kwamba inamtukuza shetani. Jua ya kwamba inamtangaza shetani. Jua ya kwamba inamhubiri shetani. Maneno yako, jiulize kweli, maneno yangu mimi inakuwa nimesema inakuwa inamtukuza Mungu? Kama mimi mtu wa Mungu, mimi nasema niliokoka, maneno yangu inakuwa inamtukuza Mungu? Ni wangapi wamekwisha kuumia kutokana na maneno yangu? Ni wangapi wamekwisha kuvunjika moyo kutokana na maneno yangu? Ni wangapi wamekwisha kupoteza maisha kutokana na maneno yangu? Ni wangapi sasa hivi wengi sana hawajiwezi tena kutokana na maneno yangu? Ni wangapi sasa hivi wanakuwa na magonjwa ya ajabu kutokana na maneno yangu? Ndugu yangu, watu wa Mungu, tunaua kwenye maneno, tunaua kwenye maneno, tunaharibu sana kwenye maneno, kwenye vinywa vyetu tunatoa maneno ya kashfa sana, maneno isiyobariki, isiyofariji, isiyopatanisha, inayotenganisha, inayoleta mikorogano. Watu wa Mungu, hatukuitwa kwa ile. Mungu atuhurumie, Mungu atuhurumie sana. Watu wote wanaojiita watu wa Mungu, watu wote wanaojiita watu wa Mungu, ikiwemo mapasteri, ikiwemo mashehe, ikiwemo wahubiri, ikiwemo warevera, ikiwemo wabishop, ikiwemo maskofu, maneno yenu inamtukuza Mungu? Maneno yetu ni ya kupatanisha ama ni ya kuua, ama ni ya kubomoa, ama ni ya kutenganisha, ama ni ya kulaani? Ndugu zangu, maneno, kinywa ya mtu wa Mungu popote pale ilipo inatoka tu njo baraka, inatoka tu baraka. Kwa kinywa ya mtu wa Mungu inatoka ni baraka, ni furaha, inaleta amani, inaleta mapatanishi, inaleta penye palikuwa pika uhusiano, uhusiano unaonekana kutokana tu na maneno ya mtu wa Mungu. Pale kwenye amani ilikuwa imepotea, mtu wa Mungu akiongea, amani inapatikana, amani inapatikana. Kwenye kulikuwa kumekosa usalama, mtu wa Mungu akiongea, usalama umepatikana. Penye palikuwa pamekosa suluhisho, mtu wa Mungu akifika akiongea, suluhisho inapatikana. Sasa jiulize wewe mchungaji, unajiita mchungaji. Jiulize wewe nabii, unajiita nabii. Wewe bishop, unajiita bishop. Wewe mwalimu, wewe revera, wewe mhubiri, unasema unahubiri. Jiulize, ni mara ngapi maneno yako imekwisha kubomoa, imetenganisha watu? Ni mara ngapi maneno yako imekwisha kuua watu? Ni mara ngapi maneno yako imekwisha kusababisha watu madhara ya mingi kwenye maisha yao? Wengine sasa hivi ni wagonjwa, maisha yao yote inakuwa ni magonjwa kwa ajili ya maneno yako wewe. Watu wa Mungu, kweli tumetawaliwa na shetani kwa kila kona, na watu wanaishi kwenye giza bila kujitambua. Ni kama vipofu. Watu wanakuwa kama vipofu. Wao wachungaji na wazee na waimbaji na wabishopi wote wanakuwa wako vipofu sasa hivi. Yaani giza imekumba dunia, giza imeingia makanisani, giza imefunika dunia, giza Imefunika watu wa Mungu. Watu wa Mungu, sisi tuliitwa kuwa nuru. Mahali palipo giza tufikapo nuru ionekane. Mahali pako giza tufikapo mwanga uonekane, amani ionekane, suluhisho ionekane, furaha ionekane. Sasa hivi kwenye watu wa Mungu wako wanafika, wanaingia, yani ni maisha moja. Penye palikuwa furaha, furaha imepotea milele. Kufika kwake tu sehemu, kufika tu furaha imepotea. Kufika kwake kwenye alikuwa kufika kwake kwenye kulikuwa amani, amani inapotea. Kwenye watu walikuwa wamejitoa tena kwa kazi ya Mungu, kufika tu kwa mtu anaitwa mtu wa Mungu, huyo mtu anarudi nyuma. Ni kwa nini? Giza, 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 maneno, maneno ya vinywa vyetu. Leo tunaongelea kuhusu maneno. Wewe unaongea vitu gani? Wewe unasema vitu gani? Wewe unatafakari vitu gani? Maneno yako kweli inakuwa imebariki, imekuwa imejenga, imekuwa imepatanisha, imeunganisha mahali palikuwa pamebomoka, imejenga, ama tena ndio inaendelea kubomoa zaidi na zaidi. Walitarajia kupata faraja kutoka kwako. Watu wa Mungu, wale watu mataifa walitarajia kupata faraja kutoka kwetu, kwa maneno yetu, kwa kusema kwetu, kwa kuwaza kwetu, walitarajia faraja. Lakini angalia watu wa Mungu sasa hivi wanatawaliwa na maneno ya kishetani. Wanapoongea ni shetani anaongea. Ukiona je anaitwa mchungaji, ile inatoka kinywani mwake, unasema huyu mtu hajawahi kukutana na Mungu, ni shetani kabisa. Ona mwimbaji anasema anamwimbia Mungu, anapoongea makwamua, ni shetani anapokuwa ametawala. Wao wahubiri wanapokuwa mahubiri, yani ni shetani anakuwa anatawala. Wakristo sasa usiseme kweli, Wakristo Mungu awasamehe sana. Wakristo, watu wa Mungu, Wakristo, hao wachungaji wa bishop, au mnaosikiliza usiku na mchana, au mnaofuata usiku na mchana, mnaotegemea usiku na mchana, wanawapoteza sana, wanawaangamiza kabisa, wanawaua, wanawaharibu kabisa, wanawaharibu fikra zenu, kuwaza kwenu, mawazo yenu, kuona kwenu, yote yote walikuwa wanataka kuyafanya, wanaua mipango yenu yote. Kwa sema ya tema wanawahubiri, kumbe wako wanawaharibu, kwa kuwa maneno yao sio ya kubariki, sio ya kuokoa, sio ya kupatanisha, sio ya kujenga, sio ya kurestore, ya kurudisha tena upya pale palikuwa pameharibika, palikuwa pamepotea, palikuwa hapaendi sawa. Maneno yao ya kishetani. Awakemee uovu, awakemee dhambi, awakemee mabaya. Wanawaona gisi muko mnaishi kwenye dhambi, kwenye uovu, mnatembea kwenye dhambi, kwenye giza. Wanawaona kabisa na wanasikia na wanaona kwa macho yao. Mnakuja makanisani kama mnatoka kwenye mabaa, wanaona kwenye macho yao. Hawakemee uovu. Sasa unatarajia mchungaji kama yule asiyekukemea kwenye uovu, kwenye ubaya, kwenye dhambi, kwenye matabia yako, mwenendo wako, mwonekano wako wote mbaya, unatarajia kitu gani itatoka kwenye kinywa chake? Maneno yake kweli itakuwa ni ya kupatanisha, itakuwa ni ya kubariki, itakuwa ni ya kuokoa, ni ya kuleta faraja, ya kujenga? Ndugu yangu, maneno ya mchungaji, ya yule bishop, ya yule mhubiri itakuwa ni ya kubomoa. Ndugu yangu, Mungu ametupatia akili, tufungue akili, tumwombe Mungu sana. Wapendwa, atupe akili na ufahamu ya kuona mambo sawasawa, ya kuona jinsi mambo yanavyokwenda sawasawa, ya kuona hapa sio sawa na hapa piko sawa, hapa nitaweza nikasali, hapa siwezi kusali. Haiko kila madhabahu inamtukuza Mungu wa mbinguni. Madhabahu mengi ya leo ya hapa duniani inamtukuza shetani, inamwabudu shetani, inamtangaza shetani, inatawaliwa na shetani. Nguvu za giza ndio zinazotawala. Wapendwa, ukiwa kwenye madhabahu, ukiwa kwa kanisa kama hili, mchungaji kama yule, jua maisha yako wewe haitabadilika milele, na mwisho ni upotevu, ni moto wa milele. Maneno, Maneno, ndugu yangu, acha maneno yetu, acha masemi yetu yapate kibali mbele ya Mungu, yamtukuze Mungu, yapatanishe, yaokoe, yafariji, yalete amani, yalete matengenezo popote pale. Mtu wa Mungu, kabla ya kusema, fikiria, fikiria, fikiria hayo utakayoyasema ni sawa, sio sawa. Kama unaona sio sawa, roho ikwambia hapana, acha. Lakini watu wa Mungu wanasema kila chochote, na hiyo inaleta madhara kwa wengine, inasababisha wengine wanapoteza maisha, inasababisha wengine wanapata magonjwa, wanakuwa na magonjwa ya hapa na hapa, wanakuwa na maisha yasitofahamu kwa kuwa ya maneno waliyosikia kutoka kwa ndugu zao, kutoka kwa kaka zao, kwa mama zao, kwa marafiki zao, kwa watu wanaowazunguka, kwa mapasta, kwa machungaji, kwa mashehe makanisani, eti ndugu katika Kristo, wale wale wa ndugu. Maneno inaua. Ndugu zangu, Mungu atubariki sana na Mungu atusaidie kuongoza akili yetu na maneno yetu, kinywa chetu, yote itakapotoka kinywani mwetu iwe yenye kujenga, yenye kufariji, na yenye kubariki, yenye kujenga, yenye kuokoa, na yamtukuze Mungu, yamtukuze Mungu. Popote pale, mtu wa Mungu, unaposimama kusema, unaposimama kuamua, acha wamtukuze Mungu, waone kweli huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu wa Mungu amesema. Tulikuwa tumekosa suluhisho, lakini mtu wa Mungu amefika, ona suluhisho imepatikana, na Mungu atatukuzwa na Mungu ataonekana kwenye maisha yako na kwenye safari yako ya wokovu. Na Mungu awabariki katika jina la Yesu. Amen.